Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Kiukweli mimi naweza kusema ni mtu humble sana, ni mtu poa sana. Siwezi kujiongelea mazuri sana, lakini hata wewe brother wewe unanifahamu vizuri. So mimi naamini hamna chochote ambacho kitakwenda tofauti au kwamba kutakuwa kuna mabadiliko mengine baada ya mimi labda kuwa na mafanikio makubwa zaidi, baadaye nikaja nikabadilika na kugeuka. So mimi naamini sio mtu wa hivyo kabisa.
Sawa, Shida alisema kwamba ulifika wakati Benson uka give up kabisa. Nataka nijue ilikuwaje, shida ni nini, au ni baada pengine ya kupoteza Ruge? Hebu tuambie kidogo, ulipitia wakati gani mgumu?
Kiukweli baada ya marehemu, I mean, baada ya Bosi Ruge kufa ambaye sasa ni marehemu, niliweza kupitia wakati mgumu sana. Nimepitia changamoto nyingi sana kwenye mziki wangu, kwenye maisha yangu kwa ujumla, kwa sababu mziki ndio ulikuwa unanifanya mimi naendesha maisha yangu vizuri. Kwa hiyo baadaye nikawa tuseme, naweza kusema kama nilipoteza mwelekeo kabisa, lakini baadaye nikaja nikajitafuta kidogo, nikaanzisha bendi inaitwa Stars Band ambao umeona leo ndo amepiga pale. Namshukuru Mwenyezi Mungu ili niweze kujikimu au kuendesha mziki wangu, unaona eh? Kwa hiyo nilianzisha Stars Band. Kwa hiyo nilikuwa nasafiri mikoa tofauti tofauti. Mara ya mwisho kabla ya kurudi Dar tulikuwa Babati kwa miezi kadhaa. So sasa hivi niko Suti Bega na mambo mengine yanaendelea kama kawaida.
Okay, sawa. Labda Suti Bega naye atoe neno lake la mwisho. Tajiri, boss kabisa. CEO bwana.
Bwana, kwanza kabisa mimi niwashukuru wote waandishi wa habari, mmeonyesha support kubwa, lakini pia mmempa nguvu, mmetupa mioyo ya sisi kuzidi kuwekeza kwa vijana. Hii ni zaidi ya support ambayo sisi mmetuonyesha, tunashukuru sana.
Okay.
Yeah.
Kuna watu watajiuliza
Wewe umekuwa
kuhusiana na mkataba. Mkataba wako ukoje kati yako na Benson?
Mikataba nafikiri ni siri ya kampuni, lakini pia mikataba yetu ni mikataba ambayo isiyoumiza. Unajua siku zote ukitaka kufanikiwa lazima utengeneze njia chanya kwa kila mmoja kupata mafanikio, lakini pia kwa kila mmoja kupata faida. Kwa hiyo mimi nikiwa kama Suti Bega najua maisha ambayo nimeyapitia, ni nafasi yangu kuhakikisha pia vijana wenzangu nawasaidia zaidi, ingawaje kuna mkataba. Kwa hiyo naweza kusema mikataba ya Suti Bega Entertainment ni mikataba ambayo isiyoumiza, ni urafiki zaidi, lakini pia ni kazi zaidi. Yeah.
Okay, alikufuata au uliona uwezo wake ukamtafuta?
Uzuri wa mimi si naamini zaidi kwenye kutafuta. Kwa maisha yangu siku zote huwa ni mtu ambaye napenda kutafuta. Kwa hiyo nikimuona msanii ana kitu na uwezo wa kumfuata, najishusha, namfuata, tunaweza tukatengeneza kitu. Kwa hiyo mara nyingi wasanii wangu mimi wote huwa naangalia kipaji chao, naangalia uwezo wao. Kwa hiyo mimi mwenyewe natuma watu wangu, nasema tunaweza tukafanya kazi, tunakubaliana tunafanya kazi.
okay, sasa wapo wanaofikiria kwamba wasanii unaowasaini wewe ni kwa sababu ya kutengeneza biashara yako iweze kwenda sawa kwa kufanya promotion juu yao.
Yeah.
Unawaambia
Na ndio maana mimi wasanii wangu ukuti sana wamevaa suti, kwa sababu kama leo kulikuwa kuna platform kubwa zaidi, lakini hakuna msanii wangu hata mmoja. Kuna Sajei hapa, kuna Benson, wote hawajavaa suti. Siamini kwenye kutangaza suti zaidi, naamini kwenye kuwekeza, tufanye muziki mzuri tupate.
na kwa nini wanaume tu, hamna mwanamke kwenye
Unajua kila lebo ina target zake. Mfano kama mimi nimeanza na ndani ya miezi, nafikiri almost Sajei kama ndani ya miezi mitatu tumeshasajili tayari lebo ina wasanii wawili. Lakini kuna wengine ndani ya miaka mitatu minne unakuta ndo ana lebo ya wasanii, ana wasanii wawili kwenye lebo yake. Kwa hiyo ni utaratibu wangu, kama wengine wanavyofanya miaka mitatu minne, mimi nimeona tushikane, kila nyimbo utakayo hit basi usikie Suti Bega imehusika pia.
Sawa, mimi nimalizie hapa Suti Bega kwamba tumeona pia hili nahisi lazima tukuulize ukiwa kama CEO. Watu wengi najua wanakuambia madogo nawasaidia hawa, baadaye watakukataa. Unajua zile washakuwa wakubwa na nini. Unajua nakugusia hiyo, lakini wewe umeamua kujitolea labda na vitu kama hivyo. Nini ambacho kinakupa moyo na unajua kabisa, na tunaona wasanii wakubwa kwenye lebo wanatoka na wanazingwana kabisa, wengine hawapati mafano mengi. Nini ambacho kinakupa moyo na kuendelea kusaidia?
Na ndio maana mimi nikasema watu wangu nawatafuta. Nawatafuta kwa sababu najua uwezo wao, lakini pia najua game lao, wengine wanakuwa wamekaa muda mrefu, kuna malengo ambayo hawajafikia. Kwa hiyo kwenye hicho kitu naweza nikasema namwachia sana Mungu, na naamini kwenye uwezo wa Mungu hakuna ambacho kinashindikana. Kwa hiyo mimi mwenyewe binafsi hauwezi ukajua kesho yako itakuwaje, lakini nina imani kwamba tutafikia malengo. Lakini pia kuna mikataba. Msanii pia anapotoka kwenye mkataba, maana yake ni kwamba kuna fidia zile, kuna malipo ambayo anatakiwa kuyalipa. Kwa hiyo yeye naye pia akiona bwana, mimi nimekuwa nahitaji Kutoka kwenye lebo labda Suti Bega Entertainment, basi awe tayari kuhakikisha analipa zile fedha ambazo tayari ziko kwenye makubaliano yetu sisi binafsi. Hizo ni makubaliano yetu sisi binafsi.
Kwenye kuvunja mkataba lazima kuna kiwango cha pesa ambacho nyinyi kiko wazi, kiko wazi.
Ndio maana nikasema kuna siamini sana kwenye kuvunja mkataba, lakini naamini kwamba kutakuwa kuna makubaliano kama ambayo tumeyaweka. Nafikiri yako wazi kwa mwanasheria.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.